Na mtazamaji, zimesalia dakika 2 zitimu saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Natumai mzima wa afya popote unapotegea taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu nikujuze taarifa zinazoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na taarifa ifuatayo ambapo wagonjwa chini ya mpango wa bima ya afya ya jamii ya SHA watalazimika kulipia matibabu ama huduma za matibabu kwenye hospitali za kibinafsi katika maeneo ya miji na maeneo ya mashinani. Hii ni kulingana na mwongozo uliotolewa na muungano wa hospitali za kibinafsi kwenye miji na vilevile mashinani RUPHA hapo jana, wakitaja kwamba sababu hiyo imetokana na kutolipwa na kucheleweshwa kwa pesa kutoka kwa mamlaka ya SHA. Mwongozo huo unaanza kufanya kazi rasmi hii leo tarehe 22 mwaka 2025 Septemba hadi pale mwongozo mwingine utakapotolewa.
These are our demands. Number one, the Cabinet Secretary must immediately reverse the 10.6 billion Kenya shillings rejection of valid claims. This is against the SHA provider contract, and hospitals have been denied the right to clarify or to remedy the situation, leading to huge losses. Number two, we demand that unpaid historical SHA liabilities dating back to 2017 should be paid immediately, in line with the presidential directive of March this year. It is unfair and unjustifiable delay for the Cabinet Secretary for Health to keep talking about verification while doing no verification. We are aware that just 82 hospitals account for 50% of the NHIF debt. Surely, Mr. Cabinet Secretary, how long can it take you to just verify 82 hospitals? Why would the verification of 82 hospitals' NHIF debt cause the suffering of 3,700 Kenyan hospitals? We demand that the unprocedural downgrade and closure of hospitals be stopped immediately, because since June, the Digital Health Agency has wiped out 3,500 maternity beds from Kenya and 1,000 delivery beds. In addition, the Digital Health Agency has wiped out 10,000 inpatient beds. What is the rationale for this wiping out? They say they are fighting fraud. We know the story better. They are fighting for survival.
Naam, tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo mali yenye thamani